Okay, sawa. Nilichokuwa nataka kuuliza ni hiyo simu ambayo Trump na Netanyahu walizungumza na ni nani yule wa Qatar?
Wa Qatar, Amir Al Thani.
Ni nani cheo chake?
Mwenyewe,
Al Thani. Cheo chake ni waziri mkuu au ni nani?
Hapana, mfalme wa nani?
Ni mfalme.
ila wote ni ukoo ule ule wa Thani.
Okay. Okay, Al Thani, sawa.
Ukienda
Akamhakikishia kwamba hakutakuwa na shambulio la aina hiyo tena, something like that, na amesign executive order actually kuwapa nini, assurance ya security. Anything ikitokea, nchi imeishambulia Qatar, Marekani yenyewe inaingia na kuishambulia hiyo nchi ikiwemo Israel, si ndio?
japokuwa imekaa kimtego imesema.
Ndio nataka nijue sasa nini swali nalipeleka kwenu. Je, hiyo ina assurance ina make sense kwa namna yote?
Kwanza naomba nikuulize kwa sababu mimi sijakutana nayo. Ile phone call iliwekwa hadharani wakati wanaongea? Haikuwekwa hadharani.
Hapana, walisema wamezungumza, haikuwa open.
Sawa. Yes, iliwekwa.
Yeah.
Kilichofuatia ilikuwa ni press conference. Kama watu wame read between the lines, Netanyahu hajaomba msamaha.
Simama na cha kumalizia kwenye hii.
Ya, kwanza kwa hiyo kama nilivyosema sikusikia any apology direct kutoka pale. Cha pili ni hiyo pact wali nani, it's yani ni mazingaombwe kwa sababu currently tayari kuna security clause ya nchi za Kiarabu na Marekani. The reason behind kwamba kuna base za Kimarekani ndani ya hizi nchi za Kiarabu ni kwamba sisi tuko hapa kukudefend. Kwa hiyo tayari hiyo defensive pact tayari ipo. Hii waliosaini ni sawa sana mazingaombwe. Na inanikumbusha tu kisa kimoja. Simba alimwambia mbweha, nenda kaniletee chakula la sivyo nakula. Mbweha akatoka akamfuata punda, akamwambia punda, Simba anataka kukupa ufalme, twenzetu. Punda akafika mpaka pale, Simba kumuona akamvamia, kupiga mkono hivi akamkata masikio. Punda akakimbia. Punda akamwambia mbweha, umenidanganya, alitaka kuniua. Akasema hapana, amekukata masikio ili akuwekee ile nani tani likae vizuri. Kumbe ndo hivyo, ndo hivyo. Kwa hiyo ndo sababu hiyo. Turudi, kampeleka pale. Kufika tu Simba kumuona akamvamia, yule akafanikiwa kugeuka kukimbia, akamkata mkia. Wakakutana tena na mbweha. Bana wewe vipi? Mbona nashambuliwa? Akamwambia sio anakushambulia, kakukata mkia ili upate kuweza kukaa vizuri kwenye kiti. Wewe ndio hujaelewa. Kwa hiyo sasa hivi hauna masikio, kakuvisha, anaweza kukuvisha taji, hauna mkia, unaweza ukakaa. Kwa hiyo twenzetu. Alivyoingia mara ya tatu Simba akamaliza mchezo akamla. Alafu aliyemkatakata ile ni huyo mbweha. Akampa maini, akampa figo na nyama na kila kitu, kasoro ubongo. Akamuuliza, ubongo kwa wapi? Mbona hujanipa ubongo? Akasema angekuwa na ubongo huyu, baada ya kumleta mara ya kwanza ukamkosa kosa, asingekubali kuja mara ya pili wala mara ya tatu. Kwa hiyo ndio hichi kinachowakuta Waarabu. Aliyemshambulia hivi, wewe unadhani kwamba Marekani ata pick side between Qatar na Israeli?
Israel.
Yaani hizi nchi yani zinasikitisha, zinafanywa kama watoto wadogo yani. Hakuna cha defensive pact wala chochote kitakachofanyika, ni danganya tocho ambayo imefanyika. Hiyo pact between Saudi Arabia na Pakistan nayo ni danganya toto. Juzi kama unakumbuka, baada ya hii shambulio kulikuwa kuna mkutano, emergency meeting ya nchi za Kiarabu kama unakumbuka. Watu wengi waliniuliza, nikamwambia ni hata msihangaike na hakuna chochote cha maana kitakachotokea pale. And that's the reality. Na hao hao ndo waliohusika katika huu peace deal, peace in our time magumashi ambao umefanyika. So ni naweza nikasema tu ni mazingaombwe.
Mazingaombwe.
Kumbushi.
Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJSMA255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.